Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameomba radhi wa Kenya na Wanaafrika Mashariki kwa ujumla kufuatia mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuandika kwenye mtandao wa Twitter kauli ambazo zililenga kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia, ikiwemo kauli ya kutaka kuiteka Nairobi na kumtaka Kenyatta agombee muhula wa tatu kinyume na katiba. Museveni amesema haikuwa sahihi kwa Muhoozi, ambaye alikuwa kamanda wa jeshi la ardhini Uganda kabla ya kuondolewa kwenye nafasi hiyo jana, kuandika alichokiandika na kusema ule haukuwa msimamo wa serikali ya Uganda bali yalikuwa ni maneno tu kutoka kwa Muhoozi. Museveni ametolea pia ufafanuzi kuhusu sababu za kumpandisha cheo Muhoozi kutoka kuwa luteni jenerali na kumpa jenerali. Amesema licha ya kosa lake hilo, Muhoozi anayo mazuri mengi na mchango mkubwa aliotoa na anaoweza kuendelea kuutoa kwa wana Uganda na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na anasema ametumia fomula ya kuonyesha kutopendezwa na mabaya, huku wakati huo huo akimtia moyo Muhoozi kwa mazuri yake. Anasema samahani sana ndugu zetu wa Kenya na watu wa Uganda ambao mlikasirishwa na kauli za Muhoozi. Mbali na ombi hili la wazi, nimewasilishe pia samahani yangu nyingine ya siri kwa rais wa Kenya William Ruto kufuatia kauli hizo za Muhoozi. Mimi ni Bakari Chijumba. Hii ni Ayo TV na miradiayo.com. Kwa taarifa nyingine kama hizi, mwendelezo wa haya yanayojiri kutoka Uganda na maeneo mengine, endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia millardayo.com na YouTube yetu ya Millard Ayo. Mwenzangu ni Edwin TZA.